Jamani.
Dakika 90 mnyama anatoa sare katika uwanja wake wa nyumbani Mnandi. Mmekutwa na nini katika uwanja wa nyumbani?
Tumekutwa na kitu kizito, tukubali matokeo. Mpira ndivyo ulivyo. Tumepoteza alama mbili, tumepata alama moja, lakini hii iseme kwamba sisi ndio tutakuwa tumeshaaga mashindano. Sisi hapa ndio tutakuwa tumeshaaga mashindano. Tujipange kwenye NBC Premier League na FA ya ndani, lakini binafsi kwa kimataifa mimi nasema huu mchezo kuto kupata alama tatu leo ndio tumeshaaga mashindano, tujipange kwa mechi nyingine.
Mmekata tamaa mapema.
Kwa sababu tayari nyumbani ndio bado tulikuwa tuna michezo yetu miwili nyumbani, huu na wa Stade Malien ambaye mchezo wa mwisho. Tungepata alama zetu sita hapa, tulikuwa tunajipanga kwenda kuchukua alama tatu pale Angola. Sasa hizi umekosa alama tatu nyumbani, umepata alama moja, na alama moja yenyewe ndio hivyo tena, Mungu nisaidie jamaa amepata penalty lakini mpigaji kapaisha juu, maana angefunga, maana leo ulikuwa mchezo wa 4 mfululizo tunafungwa, maana hatuna namna, tukubali kwamba msimu sio wa kwetu kimataifa, tujipange msimu ujao.
Msimu huu mmefeli wapi kimataifa? Mlikuwa mnatamba na kujinasibu kwamba mtaishia katika hatua ya nusu fainali. Hivi sasa robo fainali imekuwa ni mtihani.
Imekuwa ni mtihani, lakini kikubwa nina mashaka makubwa kwamba msimu huu inawezekana tumeingiza timu 4 kwa mara ya kwanza kwenye makundi, lakini inawezekana msimu huu tusiwe na timu yoyote mwakilishi kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo ombi langu kwenye timu za shirikisho Azam pamoja na Singida wapambane, wahakikishe at least wanapata hata timu moja wa kuibeba taifa hili kwenye mashindano. Lakini sisi ndio watetezi wa taifa hili, lakini naona moja kwa moja leo zofu ni hali na ndo tayari tunaonesha tushaaga mashindano.
Kipindi cha kwanza Simba wanaongoza bao 2, lakini kipindi cha pili inakuja comeback. Mlikwama wapi?
Ni mpira. Mpira ni dakika 90. Binafsi tuliamini kwamba tulishapata matokeo goli mbili, hafu ya kwanza tukajua kabisa kipindi cha pili tutakuja kuongezea tu pale palipobaki ili tuendelee na safari. Lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo, wamekuja, tumetoa assist wenyewe, wanaenda wanapata goli, wamerudi kwenye mchezo, wamepata goli la pili na wamepata penalti wamekosa. Kwa hiyo mimi binafsi niseme tu kwamba ndio mchezo umeshakuwa hivi, tuendelee kujipanga sasa kwenye NBC Premier League, lakini kwenye mashindano ya kimataifa sidhani kama tuna uwezo wa kupata matokeo kwenye michezo miwili inayofuata, afu waombee wenzako dua wasipate pointi hizo ambayo utapata. Maana tukimaliza michezo yote kama tutashinda tutafikisha alama 7. Alama 7 sidhani kama zinaweza zikatufikisha hatua ya robo finali. Mimi naamini binafsi kwa matokeo haya si tuwe tumekubali tu kwamba tayari tumeshaumaliza mwendo.
Mnyama Simba kaumaliza mwendo uwanja nyumbani.
Ya, mpaka sasa mimi naamini tutakuwa tumeshaumaliza mwendo. Tujipange tu msimu unaofuata. Lakini kwa msimu huu tunaona kabisa nafasi yetu ya uwakilishi kimataifa mpaka sasa imekuwa ni finyu zaidi. Siamini kama hiyo michezo inayofuata tutashinda na tukafikisha alama 7 na wengine wasishinde michezo yao kufikia alama hizo. Kwa hiyo mimi naamini binafsi sisi tuseme tu kwamba tumeumaliza mwendo, tujipange kwenye michezo mingine na kwenye mashindano mengine. Hiyo michezo miwili iliyobaki, mimi naamini kwetu itakuwa kama sehemu tu ya kwenda kujazia nyama kwa wenzetu ili mradi wasonge mbele ya safari, kwa sababu leo ndio ilikuwa mchezo wetu wa kutuweka salama, tuhakikishe tunafufua matumaini. Sasa kama leo tumeshindwa kufufua matumaini, tunafufua wapi? Kwa hiyo tukubali matokeo, tupambane kwenye NBC Premier League.
Ubora ndio umeamua.
Hapana, sio bora kuamua. Sisi wenyewe binafsi umakini ulikuwa mdogo kwenye eneo la ulinzi, ndipo mtu anarudisha mpira golini kwake, kwa kipa hujafika, mtu anaenda anamalizia. Tumetoa nafasi wenyewe kwa sababu asingepata goli lile, maana asingerudi mchezoni. Goli mbili zinarudi, ndio maana wana Simba wanaona mpaka sasa hivi wamejaa uwanjani, wanashindwa kutoka, wanajiuliza wanatokaje? Goli mbili zimerudi. Yaani mtu anashangaa, lakini ndio football. Mpira una mambo mengi, tumepambana kila namna lakini imeshindikana. Israeli lao ya mtu unafanyaje? Tumepambana kwa jasho na damu lakini imeshindikana, unafanyaje? Kila mmoja anatoka hapa ameumia, anarudi nyumbani anasema tunaenda kuzungumza nini? Watani zetu wametoa sare jana, tulikuwa tunaombea dua hilo, manake leo si tushinde, tufufue matumaini ili tuweze kwenda robo finali, lakini mwisho wa picha tumeenda kufifisha matumaini. Manake hapa matumaini ndio tumeenda kuyafunika kwenye kalai.
Ule msemi wako uko wapi Mnandi ya kusema ya kwamba Young Africans ataoga na mjini aendi, Simba ataenda mjini?
Yeye binafsi ya kweli kuoga kashaoga na biliani hapo ndo linakaribia atakula, ila mjini hatakwenda. Kwa matokeo ya jana yale, mjini nyuma mwiko hawezi kwenda. Na ndio maana nawaombea kule shirikisho Singida na Azam wapambane, wahakikishe kwamba kwenye taifa hili at least hata timu moja iende hatua robo finali kuheshimisha taifa, kwa sababu timu 4 zimeingia makundi kwa mara ya kwanza, alafu zote ziwe zimeondoka kwenye mashindano, maana taifa letu litaenda kuaibika kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa mtani wangu simuoni kama ana nafasi kubwa ya kwenda hatua robo finali. Kuoga kashaoga, nguo mpya kashavaa, ila mjini hatoenda. Kwa hiyo tuliokuwa Champions League, maana sisi ni asante kwa kushiriki.
Shida iko wapi sasa kwa Simba Sports Club?
Shida ilikuwa toka awali pale kwamba umoja ulikuwa hakuna, lakini watu wamekuja kukumbuka shuka dakika za jioni, lakini bado maiti imeng'ang'ania shehe, haina namna. Tumefunga goli mbili, lakini goli mbili hizo zinarudi ndani ya kipindi cha pili tena zimerudi kizembezembe tu. Goli zinarudi. Kwa hiyo binafsi mimi niamini kwamba tumeshakubali kwamba sisi tumeshaumaliza mwendo. Mimi sina mtu wa kumlaumu, na walaumu wachezaji wameshindwa kuwa makini, wamerudisha mpira kizembe. Alassane Kante anaenda kupata goli, wale jamaa wanarudi mchezoni, lakini kwa tayari wale tunawamaliza, tunatafuta goli la tatu na la nne, lakini mwisho wa siku wamekuja kutafuta wao goli la tatu, wamepata mbili, wamepata penalty, lakini ndio hivyo, mpigaji kaenda kapaisha, katunusuru sisi angalau tupate hata hii alama moja. Kwa hiyo kwenye michezo inayofuata hii tupambane at least mchezo wa mwisho dhidi ya Serikali yetu tupate hata alama zetu tatu, na huo mchezo dhidi ya Petro tukawaharibie tu.
At least tufikishe hata alama 7. Kama kutatokea mtu yeyote kateleza, basi itokee labda dharura twende hatua robo finali, lakini nafasi yetu ya kwenda robo finali ni ndogo sana, sawa sawa na ngamia kupenya tundu la sindano.
Hizi lawama apelekewe nani sasa?
Lawama moja kwa moja kwa siku ya leo, mimi binafsi niseme tu wachezaji wameshindwa kuwa makini, kwa sababu tumepambana kila namna kuhakikisha tunapata alama 3, lakini mwisho wa siku wachezaji wamekosa umakini jinsi ya kujilinda pale golini kwao, wanarudisha. Sababu mpira unarudisha kwa kipa afu haufiki, unategemea nini? Makosa haya yashai kufanya Che Malone Fondoh yakatugharimu, lakini leo Alassane Kante pia ameenda kufanya makosa hayo hayo, ameenda amerudisha mpira, anaenda kumfunga golikipa wake. Kwa hiyo binafsi yeye ndio amefanya kwamba wale jamaa leo waje kupata sare na wangepata matokeo kupitia yeye. Kwa hiyo binafsi msalaba huu binafsi au bebe, ahakikishe kwamba amekuja Simba kufanya kazi, ajitume, apambane, kwa sababu tuna mashindano mengi. Bado tuna NBC Premier League, lakini bado tuna FA yetu ya ndani. Kwa hiyo apambane, ahakikishe kwamba Simba at least tubebe hata ubingwa wetu wa ligi ili tupate sehemu ya kujifariji msimu huu.
Tuseme leo ulikuwa ni mfupa mzito kwa Simba Sports Club, maana walikutana na mchezaji timu yenye ubora namba 4 kwa ubora barani Afrika.
Hakukuwa na ufupa mzito kwa sababu wote tupo kwenye top 5, kwa sababu tumekutana wakubwa tupo na mpira umeona umechezwa kikubwa. Na sisi ndio tulikuwa na nafasi kubwa ya kupata matokeo siku ya leo. Tumescore goli 2, lakini umakini wetu ndio umefanya wale warudi mchezo.
John Mangia.
Ndani ya Simba kuna mpasuko, uelewe.
Pasiko gani tena huo?
Ndani ya Simba kuna shida.
Ndio ipi sasa hivi?
Hawezi ukaongoza goli mbili bila zikarudi zote, wewe unarudi nyumbani ni ngumu. Huu ni msiba mzito sana wana Simba. Hadi tafakari. Wao unaongoza goli mbili bila kipindi cha kwanza mpaka dakika 78 zaudi zote utegemea utakwenda robo finali ni ngumu.
Mlisoma Albadili au mnataka mje msome tena Albadili?
Albani nani bana ya uchwa Albani kasema nani na, nani kaongoza
Mlisoma mashabiki wa Simba?
Shabani Mpila Pesa
nani bana? Shabani kiongozi wa Simba ah, wapi ni kiongozi wa Simba?
ni mwenyekiti wa tawi,
Kiongozi wa Simba ni Mangungu, sio Shabani Mpila Pesa.
shabiki wa sasa unataka kiongozi
Ile dua ya wauni, sio dua yenyewe, dua ya wauni, sio dua yenyewe. Dua unaposoma uweke nia wiki nzima, usitembee na mwanamke hata mke wako. Sasa wewe unafanya dua leo hii na mwanamke, sio dua ile shehe, dua ya wauni, ile dua ya wauni.
Kwa ilikuwa ya kiuni ile. Kwa mnafanyaje sasa?
Sisi tujipange kwa mwakani, msimu ujao, msimu unakwisha, tujipange kwa msimu ujao 2027, msimu huu mwendo unakwisha leo rasmi.
Shughuli imeisha.
Mnyama mlijikwaa wapi John Mangia? Mwanzoni mlitamba sana.
Nikwambia hivi ni uzembe ya wachezaji wetu ndani ya Simba hakuko vizuri. Ndani ya Simba hakuko vizuri. Ndani ya Simba hakuko vizuri ndugu yangu. Narudia tena kisiki. Ndani ya Simba hakuko vizuri. Uelewe hii draw hii ndani ya Simba kuko vizuri. Hii draw ya leo ndani ya Simba kuko vizuri. Tukiwa pamoja tutapata matokeo Simba. Ndani ya Simba kuna mpasuko mkubwa sana. Hatufiki. Ndani ya Simba hatufiki leo nakwambia. Tunajua leo hata ubingwa wa ndani tunaukosa. Hii draw leo ubingwa wa ndani tunaukosa, ubingwa wa ndani tunaukosa leo. Nakwambia.
Ligi Kuu Tanzania Bara hamuichukui tena. Mbona bado mapema?
Nakwambia hivi, hii draw ya leo ni ngumu. Kwenye ligi mpaka kimataifa, mwendo unakwisha leo rasmi. Tuliaga mashindano kimataifa mpaka msimu ujao. Tushamaliza. Haya.
Shukrani.
Asante.